Niaje niaje watunguyas, karibuni tena kwa hii klasi yetu ya Technology Mtaani. So leo tuko on lesson number 5. Na leo tuta understand the head and the body of HTML5 in the structure. So acha nikushow vile hii structure inakaa. So from our last lesson here, vile tulitengeneza hii lion.html. Hii language imetengenezwa na vitu zinaitwa closing na opening na closing tags. So hapa unaona kuna line number 1 na naona hii code imefika mpaka line number 11 ukiangalia on this side. So hii line number 1 hii ndio opening tag ya HTML na inafungwa hapa chini na hii closing tag ya HTML hapa line number 11. Na nimejuaje hii ndio closing tag number 11? Kwa sababu ya e forward slash. Unaona hiyo forward slash iko hapo number 11, hiyo ndio forward slash. Haya, ndani ya HTML kuna two major components. Number 2 kuna head. So hiyo number 2 ndio opening tag ya head. Na hiyo head inafungwa wapi? Inafungwa na number 7. So closing tag ya head ni line number 7. So hizi vitu zote ziko hapa ndani, number 3, number 4, na line number 5, line number 6, zote ziko ndani ya head. Alafu after the head tuko na body. So body nayo inaanza line number 8, ina closing tag yake inaisha line number 10. So kile najaribu kusema ni nini? Tukikama hapa kujaribu kuunderstand history ya closing tag na opening tags, kile tunasema ni tulikuwa na HTML imeanza huko, hiyo ndio tag ya kwanza HTML, afu imefunga. Alafu lazima kuwe na kitu ya kuifunga. So na ile kitu ya kufunga ni e forward slash. Nikiona hiyo forward slash ni unajua hiyo HTML imeshafungwa. Alafu unasema ndani ya HTML tuko na head, alafu kuna vitu nyingi sana tunaweza weka hapa ndani ya head. Alafu sasa tunafunga hiyo head like that. Alafu tena tuko na body. So body pia inaanza na pia inafungwa pahali. Okay? Hizi zita make sense tu sahi tukishaanza kucode. So HTML ndio the main, lazima kila kitu iko ndani ya HTML tag. Alafu ndani ya HTML tag kuna two major components, kuna the head, alafu pia kuna the body. Okay? So wacha tufanye a few adjustments kwa head. So nitakuja hapa line number 6. So hii line number 6 ni title tag. Unaona hiyo title tag inaanza hapo, unaona ndio hiyo hapo. Hiyo ndio opening tag, alafu naona kuna closing tag inaanzia hapo. Hiyo ndio closing tag ya title tag. So mimi niko interested in this word document. Hii imeandikwa na white. Wacha ni change niite kitu kama the lion is here. Okay? So nisha change, nimechange, ilikuwa imeandikwa document hapa na sasa nimeichange imeandikwa, sasa imekuwa ni the lion is here. Na nikitaka kujua nisha change kitu kwa code, kuna aka ka number 1 kanatokelezea hapa. Aka ka number 1 kako ina blue circle. Hii ukiona hapa inamaanisha we ume change kitu kwa code. So lazima uisave. So utarudi tena hapa juu kwa file, alafu select save. So hiyo number 1 itapotea na hii code yangu itakuwa ishakuwa saved. So watunguyas, as it is right now, tayari website yetu ishaanza kurun. Hii website iko, tunaweza cheki website vile inakaa. Lakini sasa swali ni mtu anachekiaje hii website? Hii website kuicheki ni rahisi sana. Kile unani kukumbuka ni ulisave wapi kazi yako. So mi kazi yangu nakumbuka nilisave kwa documents. So juu ni kitu utakuwa unashindanga ukiangalia saa zote ukirudi kwa documents. Vile tulipinia hapa hii Visual Studio Code, nataka pia kupin Hiyo File Explorer hapa ndio ikuwe rahisi kwangu kuendanga kwa hizo documents. So again nitakuja hapa kwa type search, type here to search, nitafute File Explorer, hata ndio hii, ni right click. Nikisha right click niseme pin to taskbar, ndio isha jipin hapa. So hata naweza isongesha karibu na Visual Studio Code, si ndio? So wacha nifungue by double tapping. So ndio ishafunguka. Alafu niende kwa downloads, juu hapo ndo pale nilikuwa nimesave kazi. Alafu ndani ya downloads niende kwa Rasant, alafu niende kwa HTML, alafu ndio hii nimeona, ndio hii lion.html isha save. Na nikiangalia kwa Visual Studio ndio hii hapa lion.html. So kile nimeandika hapa ndio kile itashow hapa. So tunataka kuangalia hii kwa browser ama kwa web page. Unaona tayari hata ishajisave kama Chrome. So unaweza click hapo once, alafu kuja hapa useme open. So mimi nataka kuopen na Google Chrome. Unaweza fungua na Microsoft Edge, kama uko na Firefox, Mozilla pia unaweza chagua ile itakubamba tu, lakini more like hii Google Chrome. So nita select Google Chrome. So as unaona ishafungua, ndio hii hapa. So kile tulikuwa tumetype kwa code yetu, tulikuwa tumetype "the lion is here", na hii iko ndani ya head. So unaona iko ndani ya head. So nikikam nitafute hapa, unaona "the lion is here" somewhere, ndio hii hapa juu. Hapa ndio tumeta hii sasa ndio head basically. Huku juu ndio head na iko under the title tag. So the title tag iko ndani ya head, ndio hii hapa title tag iko ndani ya head. Head inaanza kutoka line number 2 mpaka line number 7, alafu ndani hapo ndo tuko na title tag, na hapo ndani ya title tag ndo tumeandika "the lion is here", ndio hii hapa. Lakini sasa mbona huku kuko blank bana? Huku ndio kule website inafaa kukua, mbona kuko blank? Now the reason kuko blank ni kwa sababu hatujaandika kitu yote kwa body. Si unaona hapa body inaanza line number 8 na inaisha number 10. Hapa katikati hakuna kitu. So hapo ndo tuna need kuanza kutype vitu. So for this class nitawafundisha kudo kitu inaitwa heading tags. Sasa heading tags zinaanzanga kutoka H1 mpaka H6. So acha tuanze. So tutaanza na hiyo H1. So na kama una type H1 hivyo, hata unaonyesha kuletea suggestion, una press enter. Okay, so unaona ina blink hapo katikati ya hiyo opening tag. Opening tag ndio hii mpaka hapo, hata tunaweza space out kidogo ndio uweze kuona. So hii ndio opening tag ya H1, alafu hii ndio closing tag ya H1 juu tunaonako ka slash. Sasa hapo ndani ndo tunataka kuandika "this is a lion". So tushaandika, hata unaona tena imechange hapa number 1 imeleta ina show kuna changes umemake kwa website na tunakubali. So na come nafinya save. So acha nikaangalia website yangu tena. So si need kurudi hapa ni ifungue tena kwa sababu tulikuwa tushaifungua. Kumbuka ndio hii hapa, tulikuwa tushaifungua tena. So kile una need kudo, una need tu kurefresh. So hii button unaona inakaa hivi, hii ndio ya kurefresh. So nikirefresh tu hivyo naona ala, this is a lion. So ndio naona ndiko kwa hii code ya kwanza na iko in between the body tags. Unaona body tag imeanza line number 8 na inaisha line number 10. So si tumeandika kitu kwa katikati yao. Sasa acha tudo tena number H2. So na type H2, tuna type the same thing, this is a lion. Una make sure ako kakitu kana blink inafika wapi? Mpaka mwisho. Okay, so unaona nimeipeleka mwisho huku, mwisho wa line number 10. Unafinya enter. Tunafanya nini? H3. Unasema this is a lion. So tushamalizana na H3 tag, unakuja mwisho hiyo H3 tag, unafinya Enter. Tunacheza na H4. Unasema again, this is a lion. Unakuja mwisho tena unafinya enter, tunaenda H5. Type H5, ishakuletea suggestion, una press enter, unasema this is a lion. Unakuja tena mwisho una press enter, tunaenda kwa H6, una press enter, unasema this is a lion. Okay? So acha tuone vile hii website inakaa. Tuacha tujaribu H7. Kuna H7? Hakuna, kwa sababu hata ileti suggestion. Unaona, kama ileti suggestion inamaanisha hii kitu haiko. So hiyo tunaweza itoa. Sasa turudi kwa website yetu, tu refresh. Tuna refresh, mbona haileti? The reason haileti ni kwa sababu hii kitu haijasaviwa. So unaona hapa bado haijasaviwa. So tuna come tena, tuna click on save, alafu kisha save tunarudi tena tuna refresh na tunaona ala, ndio hizi hapa zimeshatokelezea. So hiyo ndio H1, H2, H3, H4, H5, H6. Hizi ni za heading tags. Hizi ndio mtu hutumia kwa website kujaribu kutengeneza heading fulani. So labda unataka heading yako ikuwe small, unatumia H6. Ukitaka heading yako ikuwe kubwa sana, unatumia H1. So I hope ume understand difference ya vitu zikiwa kwa body tag, which inaanza between sasa line 8 to line 16. Na hizo vitu zote ziko hapa katikati ni ziko ndani ya body, na content ambayo iko ndani ya head. Hizi ziko hapa zimeandikwa meta, hizi msijali sana, hizi tutakuja tu kuzidiscover vile tu tunaendelea na kucode. So hiyo line number 3, number 4, number 5, hizo zisiwapatie pressure. Hizo tutazilearn tu vile tunaenda tu tukicode. Okay? So tutapatana in the next lesson. Pale sasa tuta understand pia what a paragraph tag is. So kama hii class imekubamba, of course unaweza ingia kwa mtandao Facebook na web page under Technology Mtaani, utu like, subscribe. Pia unaweza comment kitu unaweza taka pia kujua, tutaendelea kugrow pamoja. One love, tupatane next class.